Bwana Yesu asifiwe. Sisi pia kuna vikundi mbalimbali ambavyo ni vikundi vya rika kama letu. Unaweza ukashawishiwa kwamba achana na kanisani, wewe unajua kwamba yaani jiunge na sisi, tutakuonyesha vitu vizuri. Mungu ni wa nini? Kwanza Mungu ni nani? Na wewe kwa sababu akili yako haujampelekea Mungu mawazo yako, fikra zako hujampelekea Mungu na wala hauna Roho Mtakatifu, utakubali tu, utakubali kujiunga na hivyo vikundi, lakini bila wewe kujua kwamba hivyo vikundi sivyo vikundi ambavyo wewe unatakiwa uende. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapa tunaona kwamba Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Inamaanisha kwamba sisi hapa hatufai kwenda kwenye makundi mabaya. Sisi hapa tunafaa kwenda kwa Yesu, kumtumikia Mungu, kumjua Mungu, kumtambua Mungu kwamba yeye ndiye anaweza kutuumba, anaweza kutuumba. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kushiriki kwenye makundi mabaya, usikubali kuongea maneno mabaya, na wala usiwe na kiburi wala ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kama nilivyokuwa nazungumzia kwamba tusikubali kushiriki kwenye makundi mabaya, tusikubali kuongea maneno mabaya. Unaweza ukawa tu unabishana na mwenzako, lakini ukashtukia unaanza kuongea maneno ambayo sio ya Mungu. Unaweza ukawa unawabishana, unaongea mbele na mkubwa wako, ukaongea maneno ambayo sio ya Mungu. Haitakiwi. Sisi kama watoto tunahitaji kuongea maneno ambayo Mungu, maneno yenye busara, maneno yenye hekima, na si maneno machafu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, tusaidieni sisi na watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, mtusaidie, mtuonyeshe njia itupasayo ili tuweze kuifuata hata tutakapokuwa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bila nyinyi kutushika mkono hatuwezi kufikia sehemu au kiwango ambacho Mungu yeye anataka tufikie. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki.
Jamani walimu, samahani, nitakuja kusummarize neno. Mwalimu, mpigieni makofi makubwa mno. Naomba makofi hayatoshi. Yaani ibada hii kweli mtoto amejitahidi kweli, pigeni makofi vizuri. Bado bado. Watoto piga makofi. Mtoto asiyepiga makofi anakuwa wa nani? Wa shetani. Piga makofi watoto. Ngoja nikiwa huku naona vingi, mwalimu nitakuleta hapo hapo, endelee kusummarize neno. Naomba iwe hivi, muwasaidie mashemasi watoto. Mtu aliye na mtoto mdogo hakai katikati, anakaa nyuma au anakaa pembeni, ili mtoto anapolia awe na sababu ya kutoka bila kubuguzi wengine. Naomba iwe hivyo, naomba tusaidiane hivyo. Mtu aliye na mtoto anakaa nyuma au pembeni, ili mtoto anapolia awe na nafasi nzuri ya kwenda kubembeleza mtoto. Mtu aliye na mtoto hakai katikati ya watu. Alafu ombi langu lingine ni kwa sababu ni sikukuu ya mtoto itarushwa kwenye mitandao. Naomba mpange nyinyi wakurugenzi na walimu, mpange.